Ya Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, wapendwa wa Mungu. Ni kwamba namshukuru Mungu, niko salama kabisa na matumaini yangu ni kwamba nyote ni wazima. Vile vile namshukuru Mungu kwa kupata neema na kibali cha kuwepo mahali hapa au kusimama mbele zenu kwenye siku ya leo ili tuyazungumzie maneno ya Mungu. Bila kuchelewa, katika siku ya leo tutakwenda kujifunza kutoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura yake ya 20 na mstari wake wa 2 ambao unasema hivi: wakamwambia wakisema, tuambie, unatenda mambo hayo kwa mamlaka gani? Tena ni nani aliyekupa mamlaka hii? Bwana Yesu asifiwe sana. Waliokuwa wakiuliza swali hili walikuwa waandishi na makuhani, na walikuwa wakimuuliza Yesu kwamba mamlaka hayo unayoyatenda unayatoa kwa nani? Neno letu la siku ya leo ni mamlaka. Mamlaka ni uwezo wa kipekee ambao mtu anapewa, yani ruhusa ya kufanya jambo fulani, uwezo wa kufanya jambo fulani. Sasa hao walimuuliza Yesu, mamlaka hayo unayatoa wapi? Ukichunguza swali lao, walikuwa kama vile hawaamini analolitenda Yesu. Na walikuwa kweli hawaamini, maandishi na makuhani walikuwa waamini, maana wao tangu jinsi alivyozaliwa walijuajua tu kwamba huyu lengo lake ni kuja kutunyang'anya au kunyang'anya ufalme wetu, sijui nini na nini. Na ndio maana kwanza inaweza kuwa sababu mojawapo ambayo alisababisha yeye wasimuamini. Hivyo wakamkuta akiwa anafundisha hekaluni, wakaja wakamuuliza, je, mamlaka hayo umeyatoa kwa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa siku ya leo hatutaongelea huko sana, tutagusia maisha ya leo au vinavyoendeleka katika siku hizi. Ni kwamba watumishi ni wengi wanaopenda kumtumikia Mungu na wasiopenda kumtumikia Mungu, wanaomtumikia Mungu kwa haki na kwa roho, kwa kweli ni wengi, ila anayewatambua ni Mungu. Na kila mtu amepewa mamlaka. Vile ukijiweka katika Mungu na Mungu atakupa mamlaka. Kile ule huduma ambayo unayoifanya haitokani na wewe, bali inatokana na Mungu. Lakini je, ile huduma tunayoifanya sisi ile ambayo tumepewa na Mungu inatoka wapi? Kwa sababu ni jambo ambalo tunapaswa tujiulize sana. Hivi ambavyo ninavyovifanya ni mamlaka ambayo yanatoka wapi? Huduma ambayo ninayoifanya ni mamlaka ambayo inatoka wapi? Kitu ambacho ningependa tujifunze hasa tujue ni kwamba mamlaka, Mungu ndo mwenye mamlaka yote ya kila kitu humu duniani. Kwa hivyo wewe kama wewe kwa kazi uliyoipewa, mimi kama mimi napaswa nitambue kwamba hivi ninavyovifanya, inaweza kuwa niko naenda kanisani au inaweza kuwa niko naenda sehemu, niko fanya kazi ya Mungu, lakini Mungu anihesabii. Kwa sababu gani? Yale mamlaka sio kwamba yanatoka kwake. Watu wengine wataona kwamba huyu anaongozwa na Mungu, wengine wataona kwamba mamlaka ambayo huyu anatumikisha yanatoka kwa Mungu. Lakini Mungu mwenyewe atatambua kwamba haya mamlaka sio ya kwangu. Labda una mamlaka ambayo umejipa wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda kuna mamlaka ambayo wewe umejiwekea mwenyewe, sijui ili upate sifa, umejiwekea mamlaka ili uonekane tu na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alipoulizwa hivyo, kwa sababu yeye alikuwa wa kweli, alikuwa mwenye haki na alikuwa na haki, aliwajibu kufatana na jinsi anavyostahili kuwajibu, wanavyostahili kujibiwa. Kwa sababu gani? Mwenye mamlaka kwanza ni Mungu. Mungu ana mamlaka ya kila kitu. Kwa hivyo sisi tukimtumikia Mungu katika roho na kweli, tunayo mamlaka.
Tunayo mamlaka. Na ukimwona mtumishi wa Mungu anafanya jambo na wewe una mashaka nalo hilo jambo, sio wewe kuchukua muda eti kwanza ule ni muongo sijui nini, Mungu gani mwenyewe anakuaga vile. Hapana, kwa sababu wewe hujui kitu, Mungu ndo anajua kila kitu. Kwa hiyo ukitaka kujua vitu kuhusu watu, wewe unapaswa tu umpeleleze Mungu, maana mamlaka yote yeye ndo ako nayo na yeye ndo anayatoa. Kwa hivyo ukichunguza, ukiangalia, unamwona nina mashaka, nina mashaka na ile huduma. Wewe wala usibabaike, maana mashaka ni kitu ambacho kinakujaga kwenye akili ya mwanadamu, ila ambaye atakuwezesha wewe kuyaondoa hayo mashaka ni Mungu. Sio mtumishi anahubiri, mtumishi anatoa neno ambalo anafundisha. Wewe kazi yako ni kupinga. Wewe kazi yako ni kupinga yale ambayo yeye anayafundisha. Kazi yako ni kupinga yale anayoyaongea. Wewe uko wapi wa kufundisha yale ambayo yeye anafundisha? Je, wewe umejua yale ambayo anafundisha ameyatoa kwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Yale anayoyafundisha yeye mwenyewe kwanza anajua ameyatoa kwa nani, na kama anayatoa kwa Mungu yatadumu, na kama basi anayatoa kwengine basi yani hayotoendelea, na utaona tu wewe mwenyewe ambaye mtu unatembea na Mungu utaelewa, Mungu hajasema hivi na Mungu hawezi akasema hivi. Hivyo usiwe unajaji kwa sababu utakuja siku moja ukakufuru roho bila kujua. Kwa sababu gani? Ya kuto kujua yale mamlaka ambayo mtu ako nayo, mtu mwingine ako nayo. Tujitahidi sana tena sana tuuchunge sana mdomo wetu na tusafishe mawazo yetu, tusiwe tunawazawaza mabaya, kwa sababu yanaweza kutupelekea sisi tukatenda dhambi au tukamkosea Mungu. Kwa sababu gani? Nikiangalia siku hizi watu wengi wanasimama kinyume sana na mapenzi na mambo ya Mungu na kusema ni ya uongo na kusema huyu si mtumishi wa kweli. Sawa, wewe ulijuaje kama si mtumishi wa kweli? Je, wewe unajua kila kitu? Je, unajua kilichomo ndani mwake? Lakini ukitaka kujua, unayo njia moja tu ya kumpeleleza Mungu. Je, huyu ni wa kweli? Na kama si wa kweli, Mungu atakwambia fanya hivi, fanya hivi, ili aangalie jinsi gani atasaidia watu wake. Mungu anatuwazia mema siku zote. Kwa hivyo hawezi taka tuangamie au tupotee kwa jambo tu la kidogo. Lakini kuyasema maneno ambayo una uhakika nayo eti ni ya uongo, hiyo unakosea sana. Maana utakuta yalikuwa ni mamlaka ambayo yanatoka kwa Mungu, na wewe ukakwenda kukufuru tu, mtumishi wa Mungu ukaenda ukajikuta umekufuru maneno, umemkufuru Mungu kwa sababu ya kuongea bila kutafakari. Bila kuwachosha, tutakwenda kusoma katika kitabu cha Ezekiel sura ya 18 na mstari wake wa 26 ambao unasema hivi: mwenye haki atakapogairi na kuiacha haki yake na kutenda uovu, akafa katika uovu huo, katika uovu wake aliyoutenda atakufa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba mwenye haki ndio ule ambaye anaonekana mtakatifu, ule ambaye anajisafisha. Akitenda uovu, yani hivyo amekuwa mwovu. Kwa hivyo mtu mwovu kwanza hatafika mbinguni. Akitenda uovu na akakufia kwenye ule uovu, amekufa. Huyu mwisho, huku mwisho nakisema amekufa. Amekufia, akikufia tena amekufa. Yaani maisha yake ya kiroho yanaishia pale. Akikufa kimwili, aza akiendelea kuishi bila kuwaza vile ule uovu alioutenda au kwenda kutubu, atakufa.
Nitaka kusema hivyo kwa sababu gani? Mamlaka ya watu wengine ambayo wanafanya, aza kitu ambacho mtu mwingine anaambiwa na Mungu akitende, wewe ukikipinga, aza ukikufuru, umekosea na umekuwa mwovu tayari. Sasa wewe kama ukikufia katika ile yako kusema kwamba ule abana sio wa kweli, ule sio wa kweli, sio wa kweli, na ukikufa katika hiyo hali, basi hivyo umekufa. Yaani umekufa kiroho na mbinguni hautapafika, utapasikia hata kupasikia sidhani kama utapasikia. Kwa sababu gani? Ulikufa katika njia ya uovu. Lakini tuangalie kwamba vitu vyote aza vitu, ingekuwa heri kwamba vitu vyote tuvifanye katika mamlaka ambayo yanayotoka kwa Mungu, kwa sababu mamlaka ambayo yanatoka kwa Mungu ni mamlaka ambayo yako na haki, ni mamlaka ambayo yana uwezo. Kwa hiyo ni mamlaka ambayo yatatuwezesha sisi kufanya mambo mengine, na ni mamlaka ambayo yatadumu. Kwa hiyo tuangalie sana kuwa mamlaka ambayo tunayoyatumikisha katika huduma zetu, vitu tunavyovifanya, maombi tunayoomba, aza Mungu tunayemuomba, je, ni Mungu kabisa wa kweli? Na mamlaka ambayo tunayoyatumikisha katika kufanya huduma yanatoka kwa Mungu, aidha yanatokana nasi binafsi? Aidha watu wengine mamlaka wanayoyafanya, je, yanatoka kwa Mungu au je yanatoka kwao? Hayo yote wewe utakwenda kuyajua kufanya nini? Kupitia Mungu mwenyewe. Lakini ukichukulia maamuzi mwenyewe unaamua, utakwenda mara moja umekosea, maana wewe hujui, ila anayejua jambo vitu vyote ni Mungu. Kwa hiyo mamlaka kwanza tunayofanya sisi tunapaswa yawe yanatoka kwa Mungu. Mamlaka wewe, mamlaka ya kumsema mtumishi wa Mungu umeitoa kwa nani? Mamlaka ya kusema kwamba yale yanayoongeleka pale ni maneno ya Mungu lakini ni ya uongo, eti ule sio wa kweli, wewe umetoa hayo mamlaka kwa nani? Tuangalie sana, tuwe tunatenda huduma zetu, tuwe tunafanya vyote, mamlaka yatoke kwa Mungu. Na vile vile kwamba tuwe tukiyachunguza mengine, lakini tusifikie hatua ya kukufuru. Kuchunguza sio vibaya, lakini ile hatua ya kukufuru ni hatua mbaya sana tena sana. Tujue kwamba Mungu atakupa mamlaka wewe, aza atakupa uwezo wa kutambua mamlaka yale yanatoka wapi. Hivyo tujitahidi sana, aza tujitenge sana na kukufuru, kwa sababu ndo dhambi ambayo inataka kutawala siku hizi. Na Mungu awabariki.